Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Mbengo TV. Leo nimekutana na mkasa wa mama mtu mzima ambaye analala chini, na sababu ya kulala chini ni kwamba amefilisiwa vitu vyake vyote vya ndani na taasisi ya mikopo ambayo hakukopa yeye. Anadai kwamba yeye alimdhamini ndugu yake, alimdhamini kwenye kukopa pesa. Sasa baada ya ndugu yake kushindwa kulipa hizo pesa, sasa akiwa kama mdhamini, basi ile taasisi ya mikopo imekuja imemfilisi kila kitu, imechukua furniture za ndani, imechukua kila kitu, hadi sufuria imechukua, magodoro, sehemu za kulala zote imechukua, hadi mapazia ya dirishani wamechukua. Kwa hiyo amebaki na nyumba, lakini nyumba haina kitu. Na utu uzima wake analala chini kwa sababu vitu vyote vimechukuliwa na taasisi ya mikopo. Kwa hiyo niko naye hapa, nataka tuzungumze naye. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Pole na matatizo.
Asante.
Hebu jitambulishe, unaitwa nani?
Naitwa Rita Samuel Mwampeta.
Umri wako mama?
Nimezaliwa 71.
Una watoto wangapi?
Nina watoto 4 na wajukuu 2.
Pole sana na changamoto.
Asante baba.
Umeniambia unalala chini na vitu vyako vyote vya ndani vimechukuliwa na taasisi ya mikopo. Natamani kujua ili kuweje mpaka umefikia kwenye hali hii ya kulala chini na vitu vyako vyote vimechukuliwa.
Ni kweli mimi nilimdhamini, nina ndugu yangu ambaye ni kama rafiki ndugu. Yeye anakopa kwenye taasisi. Wakahitaji mdhamini ambaye mdhamini nilikuwa ndo mimi. Amelipa, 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 ikafika muda akaona mambo yake hayaendi sawa kwenye ulipaji. Lakini hakunishirikisha kwamba bwana mimi mambo yangu yako 1 2 3. Nikashtukia ameondoka, wale watu wa taasisi wanaanza kunifuatilia mimi. Na mimi nikajaribu kuambia ngoja basi tusaidiane na mimi nimtafute. Kila nilivyomtafuta sikufanikiwa. Taasisi ikaamua uamuzi wao kwa sababu mdhamini unaitwa ni mkopaji wa pili. Na mpaka wanavompa pesa waje wakague nyumbani kwa wewe mdhamini. Waangalie una kitu gani ambacho kinaweza kusapoti dhamana ya mkopaji. Nikaona siku hiyo magari yamesimama, wamekuja wakanifilisi, wakachukua kila kitu sebleni, wakaingia vyumbani wakachukua magodoro, vitanda, mpaka sufuria, mpaka ndoo. Nina dumu moja tu waliloniachia. Na mimi sina biashara, sina kazi. Niko mimi na wajukuu wangu wawili walio la saba. Ndio kisa kilichonipelekea nalala chini mpaka mapazia ya madirisha. Yaani ilikuwa ni kama vurugu. Walichoniachia ni nyumba tu.
Vitu vya ndani vyote wamechukua.
Vyote, nguo zangu zenyewe walichukua, ilikuwa ni vurugu mechi, walijaa, sikuwa na la kusema, nilikuwa ninalia tu. Kwa nimejaribu, nimejitahidi kumtafuta yule mwenzangu mpaka sasa hivi sijamuona, nimebakiwa na maisha kama hivi ninavyoishi.
Sawa, sawa. Natamani kujua ni utaratibu wako wewe na huyo aliyekopa hela, ulikuwa ni utaratibu wenu wa kudhaminiana kwenye mikopo?
Ni kweli ulikuwa ni utaratibu wetu. Mimi mwenyewe nikiwa na shida sehemu nataka kukopa, nilikuwa namtumia yeye ananidhamini. Lakini kinachotakiwa nilikuwa ni mimi ninalipa namaliza, na yeye alikuwa anafanya hivyo. Si kwamba ni mara yake ya kwanza, hapana. Ni basi tu ni mambo yake yalivyoenda vibaya. Alikopa akawa analipa, lakini ilivyofikia, ila ninacholaumu hakunishirikisha kwamba niko hivi na hivi, mpaka taasisi inafikia kunitafuta kwamba wewe ndio mdhamini wa fulani, ndio kuna 1 2. Basi ilipofikia taasisi wakaamua uamuzi wa kuja kunifilisi kwa sababu mimi ni kama mkopaji wa pili.
Sawa. Pengine kipindi ambacho yeye alikuwa anataka umdhamini kwenye ukopaji wake, ulikuwa unashirikisha watoto wako na mzee hapa nyumbani unawashirikisha?
Nilikuwa sijawashiriki, mzee sikumshirikisha, niliwashirikisha mtoto mmoja ndo alikuwa anajua, ambaye na mimi niliwahi kukopa mkopo Akanidhamini, mtoto alimuona yule mama anavyonidhamini. Hicho ndo nilichokifanya.
Sasa imekuweje huyo uliyemdhamini amepotea potea kwenye mazingira gani?
Hapo sijajua kwa sababu hatukai karibu sana. Tunapigiana simu au tunatembeleana. Kwa yeye mimi nilivyompigia simu akawa hapatikani. Nilivyomtafuta kwake sikumkuta. Nilivyouliza watoto, watoto hawawezi kunijibu vile walivyopanga na mzazi wao. Wakasema tu mama sijui ameenda kwa mgonjwa Keko. Nikajitahidi kuwaambia naomba mnielekeze kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu wake wa karibu, hata watoto wanajua. Lakini nikashangaa siku hiyo kama wananikwepa. Wakasema msubiri atarudi. Basi ile taasisi ikaamua uamuzi, nikaona imeshafika na sikuwa na jinsi wameenda, maana picha zipo kwenye fomu yao ambayo ni picha yangu na saini yangu ambayo nimesaini kumdhamini ipo. Sikuwa na ujanja, ni vitu ambavyo kweli nilivifanya, nilimdhamini kwa mapenzi yote.
Si pole.
Asante baba, nateseka sana.
Sawa, pengine labda Watanzania wanaweza kujiuliza swali, huyo mtu alikopa kiasi gani cha pesa na pengine alirudisha kiasi gani na alishindwa kiasi gani?
Alikopa milioni 4. Kuna makato wanaokata kwa walitoka pale na milioni 3 na kama 800,000 na Kwa mujibu wao wa taasisi, maana mimi nilikuwa simfuatilii amelipa kiasi gani. Kwa mujibu wao walivyoanza kunifuatilia na kunielekeza, wanasema deni lao na akiba zao na faini zao, maana ulipaji wake ulikuwa sio wa vile mkataba ulivyopangwa. Ulikuwa ni ulipaji wa kidogo ambapo wanasema kuna penalty zinaingia. Kwa lile deni linaonekana liko vile vile. Hata hivi walivyonifilisi wanasema havijakizi, na mpaka sasa hivi wananifuatilia niwe nalipa tena.
Kwa hiyo wamechukua vitu vyako vya ndani vyote na bado wanataka waendelee kuwali.
Wanasema bado. Maana wanasema penalty na zile faida zao vimezaa vimekuwa ni kama deni lile lile alilolikopa. Kwa mimi humu ndani walichukua sofa, walichukua viti vya chakula, walichukua TV yenye inchi 32 flat screen, walichukua redio, walichukua kitanda na godoro, walichukua godoro, kitanda wamekiacha hakina godoro. Walichukua ndoo za maji, walichukua vyombo, waliniachia dumu moja, na dumu moja ni kijana mmoja akasema tumwachie hata dumu la maji. Yaani kiujumla mashuka mpaka nguo zangu waliniachia madira matatu. Kwa kama unavyoona mpaka mapazia, hivi unavyoona ndivyo ninavyoishi. Baba.
Na pengine juhudi zako za kumtafuta huyo mtu zimeishia wapi?
Ninajaribu kumtafuta lakini sina ushirikiano na ndugu zake, kwa sababu kumtafuta kulitakiwa ushirikiano ndugu zake wanipe, aidha mme wake aidha watoto wake, wao wananipa ushirikiano. Lakini naona kabisa kama wamenifungia bracket kwa kama hili limekuwa kama la kwangu. Maana mimi kama mimi ni mtu ambaye nafahamiana naye kwa hapa Dar es Salaam. Mkoani anakotoka mimi sikujui. Kwa ushirikiano ulitaka utoke kwa mume au watoto. Nikienda wanasema tu tutasaidiana, lakini mimi nishaathirika kisaikolojia, sina pa kulala, sina maisha. Na bado naambiwa niendelee kulipa. Na kila nikienda wanasema subiri, nisubiri mpaka lini? Havieleweki.
Sasa pengine watu wanaweza kujiuliza swali, kwa nini waje kukufilisi wewe? Kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi huyo aliyekopa, kwa nini hawajaenda kufilisi kule? Au kule kuna hali gani?
Yaani hawajaenda kumfilisi yule, kuna haya mawili. Ni kwa sababu mkopaji hayupo na mdhamini mimi ndo niliyemdhamini. Kitu kilichofanyika ubaya, angemdhamini mume wake wangeweza kuingia na kufilisi. Lakini pale mume wake picha yake haipo kwenye fomu. Iliyokuwepo picha ni mimi. Alafu kingine kitu cha pili, vitu alivyokuwa navyo yeye havikuwa na thamani ya kuweza kuvipiga mnada kama vilivyokuwa vya kwangu. Yeye anavyo, ni kweli ni sofa, lakini zimechakaa. Mimi ilikuwa tu ndo nimeziingiza. Nimepata hela kwenye kikoba, tumegawana na kikoba tumekivunja, hakiendelei tena. Nikajiingiza, nikaweka hivyo vitu. Kwa ndio maana wakakimbilia, kwa sababu picha yangu ipo, saini yangu ipo, sina pa kwenda kuwashtaki. Ninaonekana kweli ni mkopaji namba 2.
Ni nini kinachoendelea sasa mpaka sasa? Wamekufilisi, lakini pia wanaendelea kukuambia uendelee kulipa marejesho. Nini kinaendelea? Pengine juhudi zako zimefikia wapi?
Ninamshukuru Mungu, serikali ya mtaa iliingilia kati. Walivyoingilia kati wakatuita na wenyewe wakawaita, wakatukalisha pamoja, wakawaeleza kwamba kwa mlichomfanyia huyu mama tunaomba kiwe kama ni cha mwisho, maana uwezo wa kulipa hatukuwa nao. Cha msingi atoe ushirikiano wa kumtafuta huyu mtu. Kwa hiyo ndio lilokuwepo, ndio limit iliyokuwepo kwamba mimi nitoe ushirikiano kwa mimi na wale watu wa taasisi letu liwe ni hili moja, kumtafuta yule mtu, akipatikana alipe hela ya watu, kama watakuja kunirudishia sawa, kama hawatonirudishia, lakini zile hela wanazosema bado zinatakiwa kulipwa ili aje aendeleze gurudumu lake.
Na wewe, lengo la kututafuta na kufanya mahojiano, unahitaji nini?
Nilikuwa naomba kwa Watanzania wenzangu watakaosikiliza kipindi hiki, naomba wanisaidie.
Saidieni.
Mimi niko na wajukuu zangu nakaa nao humu ndani, tunalala chini. Kitu kinachoniumiza ni wale watoto. Watoto ni wa kike, wako wawili, ni wadogo, wako la saba, ndo wanaotakiwa kumaliza mtihani mwezi huu unaokuja. Wanalala chini, wanalala na njaa. Maana tayari nimeshaathirika kisaikolojia, sina biashara, sina kazi, sina pa kutokea, nifanye nini? Kwa wanalala njaa, wanalala chini, wanaondoka shuleni. Nilikuwa naomba Watanzania wenye moyo safi wanisaidie ndugu yao, mimi ni Mtanzania mwenzao. Wanisaidie kupata hela tu ninunue godoro na kupata mtaji, nifanye biashara zangu, watoto wawe wanakula na kulala pazuri, ili mitihani ile wasije wakafeli. Maana nawaona wanaathirika kisaikolojia. Bora ningekuwa ni mimi mwenyewe ningelala chini, maana sina hata mkeka wa kutandika. Ninatandika vitambala, tunajifunika vitambala, tunachukua mawe ndo tunakandamiza neti ili isipeperuke. Yaani tunalala mazingira ni ya ajabu. Ninaomba Watanzania wanisikilize kwa jicho lao, waniangalie kwa sikio lao, wanisikilize, wanisaidie ndugu yao. Ni ndugu yao, nimekwama, ninadhalilika, ninaumiza jamii. Wao watoto ni taifa la kesho, na waathiri kisaikolojia. Ninaomba msaada huo, yeyote atakayekuwa na moyo wa upendo, alicho nacho chochote, hata akiwa karibu akisema nikachukue godoro, hata liwe limeisha, nitamshukuru, ili hawa wajukuu zangu tu wapate pa kulala. Hatuna hata shuka. Hata atakayesema aje tu nichukue shuka, napo nitamshukuru. Sasa hii baba ndo nyumba yangu. Haya ndo madirisha kama unavyoyaona, wamechukua na nini mapazia. Kama unavyoona kote huku wamechukua mapazia. Umeelewa? Hapa ndo ilikuwa vitu vya chakula. Wameshachukua, hamna kitu kama unavyoona. Hapa ilikuwa ni masofa. Wamechukua kama unavyoona, pako wazi. Hapa niliweka TV kama unavyoona, wamechukua. Hii meza niliweka redio, wamechukua kama unavyoona. Naomba uje uangalie ninavyoishi mama yako. Kama unavyoona hakuna hata chombo. Huo mtungi ninamshukuru, nina dada mmoja tunasali wote, walinitembelea kunipa faraja, ndo akaniletea huo mtungi wa gesi.
Mtungi wa gesi
Ninamshukuru Mungu.
ndio jikoni hapo.
Ndo jikoni kama unavyoona hakuna hata kitu, kama ni mtoto mdogo naanza maisha. Kama unavyoona huku ndo nakowekaga vitu, hakuna ndoo za maji ndo zinakaaga huku, walishachukua kila kitu. Unaona kama unavyoona hiki kitanda kilikuwa na godoro, godoro lilikuwa jipya, walivyolichukua godoro ndo wakakiacha kitanda kiko hivi hivi, hakina godoro, hakina chaga. Hiki ni kitanda, wakachukua godoro wakakiacha hivi hivi. Utalala wapi kama hivi? Hauna jinsi. Umeona mamangu? Sasa ninapokuonyesha hapa ndipo tunapolala.
Hapa ndipo tunapolala. Hapa ndipo tunapolala mimi na wajukuu. Unayaona haya mawe? Haya mawe si kwamba tumeweka nini. Tunafunga neti hivi. Unaiweka neti hivi, unaifunga hivi. Umeelewa? Kwa hapa ndipo tunapolala, hivi ndio tunavyotandika hivi. Hivi hapa ndio tunavyotandika. Ndio maisha ninayolala na hawa watoto. Haya hapa ndio matandiko. Ndio maisha ninayoishi, ndio maana ninamuomba Mungu. Tunalala chini, ndio hapa ninapolala na wajukuu. Washaamka wameenda shule. Hapa ndo ninapolala. Kama unavyoona hakuna hata kitu humu ndani. Hivi vyumba vyote ni vya kwangu. Hata nguo zenyewe watoto hawana hata nguo. Wana uniform za shule moja moja tu. Hawana hata nguo ya kuendea kanisani. Hawana hata nguo ya kufanya nini. Yaani tumebaki ni kama watu tuliopotea. Yaani kama sio watu. Hata wanyama wana afadhali kwa maisha tunayoishi mimi na watoto. Haya ndio maisha yangu na hiki ndio chumba ninacholala na hawa watoto.
Kwa hiyo hakuna godoro, hakuna godoro wala mkeka.
Sina godoro wala mkeka, nilichukuliwa kila kitu. Yaani unavyoona hiki ndio kitanda chetu hiki. Unavyokiona hiki ndio kitanda chetu. Ndio maana nimekuambia haya mawe usije ukafikiria labda tunapigana usiku. Ni ya kuwekea neti ili isipeperuke. Maana neti unachomeka kwenye godoro kwenye kitanda. Sasa sisi hatuna godoro, kwa tunawekaga mawe humu pembeni, tunaweka mawe na kule pembeni, ndo tunavoishi tunalala. Sasa hii mwisho itakuwa ni lini? Naomba Watanzania wanisikilize kilio changu, wanisaidie ndugu yao. Mimi ni ndugu yao. Wanitoe kwenye hii adhabu, wawasaidie hawa malaika wanaolala maisha kama haya.
Sawa, pole.
Asante baba. Asante, nashukuru. Ndo maisha ninayoishi.